Pastor Julius.
Nilimwambia Lupakiso pamoja na mchungaji Julius.
Elijah, Prophet Elijah prayed.
Nabii Eliya aliomba.
He said there will be no rain for 3 years and a half.
Aliomba isiwepo mvua kwa muda wa miaka 3 na nusu.
But also, even himself he suffered hunger.
Lakini unajua hata yeye mwenyewe alipata njaa.
God told him, go to the stream and you eat meat there.
Alimwambia Eliya, nenda kwenye mto na utakutana na mimi pale.
You eat meat.
Utakutana nyama pale.
You eat meat.
Utakula nyama.
Praise God. And after that is okay. Now you go to the widow.
Na akamwambia sasa utaenda kwa yule mama mjane.
How God can use just a very weak person to feed a strong person of God.
Ni namna gani Mungu anaweza kumtumia mtu ambaye ni dhaifu kwa ajili ya kumshibisha mtu ambaye ana nguvu?
Praise God, a prophet.
Bwana, mtumishi wa Mungu ambaye pia ni nabii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God. So today, turn the book of Exodus chapter 17
Bwana Yesu. Kwa hiyo leo fungua kitabu cha Kutoka sura ya 17.
and read from verse 8 to 8 to 16.
Nitasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 16.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this wonderful morning, O God. My Father, thank your people come to worship you. God, these are blessed people. And some of them, Lord, are far. Wherever they are, God, meet them and bless them. Use us, Lord, for your glory. In your name, Jesus, we pray. And everybody say amen.
Amen.
Exodus chapter 17,
Kutoka sura ya 17
from verse 8 to 16.
kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 16.
Amen.
Amen.
Are you there?
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema
the Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim.
wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Moses said to Joshua, choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu uende ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu.
So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered, and Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Verse 11.
Mstari wa 11.
As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other, so that his hands remained steady till at sunset.
Lakini mikono ya Musa ililegea. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Praise, I repeat that verse. Whenever Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other, so that these hands Remained steady till sunset.
Lakini mikono ya Musa ililegea. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
So Joshua overcame the Amalek army with the sword.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Then the Lord said to Moses, "Write this on a scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it, because I'll completely blot out the name of Amalek from under heaven."
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, people of God.
Haleluya, watu wa Mungu.
And this is the message.
Na huu ndio ujumbe wetu leo.
More prayers to God.
Maombi zaidi kwa Mungu.
More prayers to God.
Maombi zaidi kwa Mungu. Kumwomba Mungu.
Bring victory in our challenging hour.
Maombi zaidi kwa Mungu yanaleta ushindi katika mazingira ambayo yanakuwa na changamoto.
In the challenging hour. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
More prayers.
Maombi zaidi, maombi zaidi kwa Mungu yanaleta
More prayers to God brings great victory at a challenging hour.
ushindi mkuu katika wakati ambao tunakuwa na changamoto.
Hallelujah.
Haleluya.
More prayers.
Maombi zaidi, maombi zaidi kwa Mungu yanaleta ushindi mkuu katika wakati ambao tunakuwa na changamoto.
More prayers to God bring great victory in a challenging hour. Hallelujah.
Haleluya.
More prayers to God bring great victory to a challenging hour.
Maombi zaidi kwa Mungu yanaleta ushindi mkuu katika wakati ambao tunakuwa na changamoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
You know, these people of God, the Israelites, they saw a mighty move of God in their lives.
Unajua hawa watu wa Mungu wa Israeli
A mighty move of God.
waliona ule Mungu kubwa,
They saw great works of God.
waliona matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Last Sunday,
Wiki Jumapili iliyopita niliwaambia
I told you the Lord God is so faithful.
Mungu wetu ni mwema sana, ni mwaminifu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I told you the Lord God, when Israel complained about food,
Niliwaambia Mungu wetu, wakati wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika kuhusu chakula, na Mungu akamwambia Musa, nenda ukawaambie na watu wa Israeli, kesho
and God told Moses, go and tell the people of Israel, tomorrow they'll see the glory of God.
wataona utukufu wa Mungu, wataona utukufu wangu.
They'll see my glory. And he told them, tomorrow I'm going to rain a rain of bread.
Ukawaambie kesho nitaenda kunyesha mvua ya baraka,
Rain of bread. Bread.
nitaenda kunyesha mvua ya mikate.
Bread. I like that. Hallelujah.
Haleluya.
Not rain of bread, no. Rain of mandazi, rain of bread.
Mvua ya mandazi, mvua ya mikate.
Hallelujah. And sure the Lord God did.
Na kweli Mungu alifanya vile.
He rained rain of bread for 40 years.
Alifanya mvua ikanyesha ya mikate na mandazi kwa muda wa miaka 40.
For 40 years. Praise God.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
People of God, you more prayers to God.
Watu wa Mungu, maombi zaidi kwa Mungu, maombi zaidi kwa Mungu
More prayers to God brings victory at a challenging hour.
yanaleta ushindi wakati wako unapokuwa katika changamoto, unapokuwa katika changamoto, wakati wako wa changamoto, wakati ambao unakuwa na changamoto.
At a challenging hour. At a challenging hour. At a challenging hour. Praise God.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now these people, when I mean the Israelites, when they were on the way,
Hawa watu wa Israeli wakati wapo katika njia yao, Biblia inasema
the Bible says these people, the Amalek,
hawa watu wa Amalek
they attacked them.
waliwashambulia kwenye mstari wa 8.
Verse 8 there. Hallelujah. They attacked the people of Israel.
Waliwashambulia wana wa Israeli.
Verse 8.
Kwenye mstari wa 8.
The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidim.
These people, the Israelites, they were on the journey to the promised land.
Hao watu wa Israeli walikuwa safarini kuelekea kwenye nchi yao ya ahadi.
They're just passing by.
Walikuwa tu wakipita,
And the Amalek attacked them.
nao Waamaleki wakawashambulia.
Notice.
Chukua ujumbe wa namba 1.
Number one. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't dare to stop God's mission. Don't dare to stop God's mission.
Usijaribu kuzuia mission ya Mungu. Usijaribu kuzuia kusudio la Mungu, mpango wa Mungu.
Praise God. Don't dare to stop God's mission.
Usijaribu kuzuia mpango wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wherever you live, don't dare to stop God's mission.
Popote utakapokuwa, usijaribu kuzuia mpango wa Mungu.
Better cooperate with the mission of God.
Ni bora uungane au ukashirikiana na ule mpango wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Say amen, church.
Sema amen kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So these people, they wanted to stop God's mission.
Hawa watu walitaka kuzuia mpango wa Mungu.
God has sent these people from land of slavery, Egypt.
Mungu ameweza kuwatoa watu kutoka nchi ya utumwa Misri, na walikuwa njiani
Now they are just on the way, heading to a promised land.
wakielekea kwenye nchi yao ya ahadi.
Amalekites attacked the people of God.
Hawa Waamaleki wakawashambulia watu wa Mungu.
People of God, wherever you be, don't dare to stop God's mission.
Watu wa Mungu, popote utakapokuwa, usijaribu kuzuia mpango wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Better you join.
Ni bora ukaungana ni bora ukaungana ni bora ukaungana na ule mpango wa Mungu.
But better you join. Better you join. Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na wana wa Israeli.
Moses said to Joshua, choose some of our men and go out to fight the Amalekites.
Musa akamwambia Yoshua,
Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You are challenging hour. You are challenging hour.
Ambao unakuwa na changamoto,
Praise God. That's the right hour even to see the hand of God.
ni wakati mzuri au wakati mwafaka wa kuona mkono wa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
People of God, in this life, you face those challenges.
Watu wa Mungu, katika maisha haya utakutana na changamoto mbalimbali, lakini
But I thank God. I thank God.
Mungu ninayemtumikia.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Praise God.
Amen.
I thank God, the God that we serve.
Ninamshukuru Mungu, Mungu ambaye namtumikia.
God will not run away from your challenging hour.
Mungu hawezi akakuacha katika wakati wako wa changamoto.
He will never reject you.
Hawezi kukuacha.
He will never reject you in that challenging hour.
Hawezi akakuacha katika wakati wako wa changamoto, katika wakati wa kuhangaika.
That the hour, that the hour to God to show up to you.
Huo ndio wakati wa Mungu kukuokoa wewe.
To show up before you.
Huo ndio wakati Mungu wa kujionyesha kwako.
Hallelujah. Praise God. So people of God, I thank God for Moses.
Hivyo watu wa Mungu,
Moses said to Joshua,
Musa akamwambia Yoshua,
choose some of our men and go to find the Amalekites.
tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I told number one, don't stop God's mission.
Nimesema namba 1, usijaribu kuzuia mpango wa Mungu, ni bora ukaungana nao.
Better join it. Number two, prayer is a weapon for victory.
Namba 2, maombi. Maombi ni silaha ya ushindi wetu.
Hallelujah. Hallelujah, people of God.
Amen.
Prayer is a weapon for your victory.
Maombi ni silaha ya ushindi wako.
But really, it is so sad. It is so sad. People are not praying.
Inahuzunisha watu wa Mungu hawaombi.
It is so sad.
Inasikitisha
People are not praying.
watu hawaombi.
We are living at the generation that like to be prayed for.
Tunaishi katika kizazi ambacho kinapenda kuombewa.
We are living at that dangerous, dangerous generation.
Tunaishi katika kizazi hiki cha hatari,
But yet I believe there are remnants who stand for God.
lakini bado tunaamini kuna watu wanaosimama kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe yet the people are remnants who stand for God.
Ninaamini kuna watu ambao bado wapo wanaweza kusimama kwa ajili ya Mungu.
Amen.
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 So Moses, he saw the Amalekites.
Musa aliwaona wale Waamaleki, aliyaona wanapowashambulia, alijua kabisa
He saw the attacking them. He knew for sure that they won't win the war.
hiyo ilikuwa ni vita kubwa,
They won't win the war unless they go back to God who initiated their journey.
hawataweza kushinda ile vita, lazima warudi kwa Mungu ambaye Mungu ameweza kutengeneza ile safari.
Hallelujah.
Amen.
God who initiated their journey, who saved them from Egypt.
Mungu ndio aliyeandaa ile safari ambaye aliwaokoa kutoka Misri.
Moses, he went back to God, the God who saved them from the land of Egypt.
Moses alienda kwa Mungu, Mungu aliyewatupa kutoka nchi ya Misri, akamwambia Yoshua, Yoshua, tuna watu, chagua watu wachache wetu
He told Joshua, he said, Joshua, Joshua, just choose people. Choose our men, choose our men, and go fight the Amalekites.
naenda ukapigana na Waamaleki.
I and Aaron and I will go up to the hill.
Mimi na tutaenda mlimani.
Praise God. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are challenging hour.
Ilikuwa ni wakati wa changamoto, wakati wako wa changamoto.
You are challenging hour. That is your hour to see the face of the Lord.
Huu ni wakati wako wa kumuona uso wa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. You are challenging hour.
Hallelujah. Wakati wako wa changamoto, huo ndio wakati mwafaka wa kwenda mbele mlimani, kwenda mlimani, kwenda mlimani.
That is your right hour to go up to the hill. To go up to the hill. To go up to the hill. You are challenging hour.
Wakati wako wa changamoto, huo ndio wakati kwenda mlimani, kwenda mlimani, kwenda mlimani.
That is the right hour to go up the hill. To go up to the hill. To go up the hill. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Amen.
Are we together this morning?
Tuko pamoja asubuhi ya leo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The weapon of your victory,
Silaha ya ushindi wako.
and prayer is among of the weapons of your victory.
Maombi ni miongoni mwa silaha zako za ushindi.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Let us take a serious, serious step in praying.
Hebu watu wa Mungu tujaribu kuwa
A serious step in praying. Serious step in praying. We have to take a serious step to pray.
na tunatakiwa tuchukue hatua kubwa, hatua kuu katika kuomba.
Hallelujah. Hallelujah. I'm trying to think myself.
Na napenda kujisema mwenyewe.
I want to think myself. I'm trying to think myself.
Najaribu kufikiria mwenyewe.
Moses said to Joshua, choose some of our men
Musa alimwambia Yoshua, chagulia watu
and go out to fight the Amalekites.
ukatoke ukapigane na Waamaleki
Amen. Some of our men,
miongoni mwa mwetu, watu wa Mungu.
people of God, be a part of God's team.
Muwe sehemu ya ile timu ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Be a partaker of God's team.
Uwe sehemu ya watu wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
You are not called to be in this church as a visitor.
Hauendi kuwa katika kanisa hili,
You are not called in this church to be a visitor.
haujaitwa kwenye hili kanisa kuwa mgeni.
A visitor.
Haujaitwa kuwa katika kanisa hili kuwa mgeni.
I don't Those people, they see themselves as visitors in churches.
Huwa sipendi wale watu wanaojiona kama ni wageni kanisani.
They're just visitors in churches.
Wanakuja tu kutembelea.
They are visitors.
Ni wageni, watu wanaotembelea.
You are not called to be a visitor in the body of Jesus Christ.
Haujaitwa kuja kuwa mgeni katika kwenye mwili wa Yesu Kristo.
In the body of Jesus Christ. You are called to be a part.
Umeitwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. You are not called to be a visitor in the body of Jesus Christ.
Haleluya. Haujaitwa kuwa mgeni katika mwili wa Yesu Kristo.
You are called to be a part of in the body of Jesus Christ.
Umeitwa uwe sehemu ya mwili wa Kristo.
There are people, they think they're just visitors.
Kuna watu ambao wanajiona kwamba wao ni wageni.
They are just visitors.
Ni wageni.
They don't really participate in accomplishing the work of God in a church.
Wanakuwa hawashiriki katika kazi ambazo ziko katika kanisa.
Those visitors, they are not really participating in accomplishing the work of God.
Hao wageni hawashiriki ipasavyo katika kukamilisha kazi ya Mungu.
They are just visitors.
Ni wageni tu.
Stop being a visitor in the church of God.
Acha kuwa mgeni katika nyumba ya Mungu.
Be a part of the body of Jesus Christ.
Uwe sehemu ya mwili wa Kristo.
Hallelujah. I belong to the church of Jesus Christ. I belong to the church of Jesus Christ.
Mimi ni mali ya mwili wa Kristo.
Count yourself as a part in the body of Jesus Christ.
Jihesabu mwenyewe kwamba wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo.
You are not a visitor in the church of God.
Wewe si mgeni katika kanisa la Bwana.
Hallelujah. You are not a visitor.
Wewe sio mgeni.
I want to tell you, people of God, change your mind.
Nawaambia watu wa Mungu, jiambie katika fikra zako, jiambie tabia yako, tengeneza tabia yako, badilisha tabia yako.
Change your behavior. Change your behavior. Change your behavior. Don't be a visitor in the church of God.
Usiwe mgeni katika kanisa la Mungu.
Can you ask yourself, I'm a visitor or I'm a part of the body of Jesus Christ?
Unaweza ukajiuliza mwenyewe, mimi ni mgeni au ni sehemu ya kanisa la Mungu?
Visitors are not really participating in any work in the church.
Wageni hawashiriki katika kazi yoyote ya kanisa.
So they sit there.
Wanakaa, mimi ni mgeni.
They say, I'm just a visitor. I won't participate because I'm just a visitor.
Mimi siwezi kushiriki kwa sababu mimi ni mgeni katika kanisa hili.
Who told you that you're a visitor?
Nani aliyekuambia wewe ni mgeni?
Provided you are in Jesus Christ.
Ya kwa sababu wewe umeshaokolewa na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not a visitor.
Wewe sio mgeni.
You are a part of the body of Jesus Christ.
Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo.
I repeat, I repeat.
Narudia, narudia.
Stop being a visitor in the church.
Acha kuwa mgeni katika kanisa.
Be a part of church.
Uwe sehemu ya kanisa.
Jesus didn't call you to be a visitor.
Yesu hakukuita kuwa mgeni katika nyumba ya Bwana.
He called you to be a part of his body.
Amekuita uwe sehemu ya kanisa.
Turn to your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Say, hello neighbor.
Ambie jirani yangu, hello neighbor.
Hello neighbor. Are you a visitor or are you a part of the body of Jesus Christ?
Wewe ni mgeni au ni sehemu ya kanisa?
Ask him or her.
Muulize jirani yako.
Neighbor, are you a visitor or a part of the body of Jesus Christ?
Muulize jirani. Wewe ni mgeni au ni sehemu ya mwili wa Kristo?
Hallelujah.
Haleluya.
Moses told Joshua, hallelujah, Elijah, choose some of our men and go out to fight the Amalekites.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Amen. If you are just a visitor, you can't stand with the man of God.
Amen. Kama wewe ni mgeni, hauwezi ukasimama ukawa mtumishi wa Mungu.
You can't stand with your leader, with the man of God.
Huwezi ukasimama na kiongozi wako.
With your leader. You can't stand with him because you are a visitor.
Hauwezi ukasimama na kiongozi wako katika kumtumikia Mungu kwa sababu wewe ni mgeni.
Hello, hello, hello. Are we together? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
You know, Moses knew his people.
Unajua Musa aliwajua watu wake.
He knew his people.
Aliwajua watu wake.
He said, go and choose some of our men.
Akasema chagua
Some of our men.
miongoni mwa hao watu wetu.
Hallelujah. Praise God.
Bwana sasa.
Let be a part of the body of Jesus Christ.
Hebu uwe sehemu ya mwili wa Kristo.
Don't be a visitor.
Usiwe mgeni.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
From today on.
Kuanzia leo na kuendelea.
From today on, I believe you are not a visitor of this church of God here.
Kuanzia leo na kuendelea. Naamini hauendelee kuwa tena
You are a part of the body of Jesus here at Calvary Church in Mwamakua.
Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Amen.
Hallelujah.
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 Okay. I think something the Holy Spirit is inspiring me.
Nafikiri kuna kitu kutoka moyoni.
The Spirit of the Lord is inspiring me.
Roho wa Mungu ananiambia
Visitors, they don't partake a great assignment in the body of Jesus Christ.
wageni hawashiriki katika kazi kuu katika mwili wa Kristo.
Sure. This church, it is big.
Hili kanisa
It is big.
ni kanisa kubwa sana.
If each and every one of us will be a part, not visitors,
Kama kila mmoja akiamua kushiriki na sio mgeni, tunaenda kufanya vitu vikuu sana.
how are we going to do great? Praise God. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
In the body of Jesus Christ, everybody is so special.
Katika mwili wa Kristo Yesu, kila mmoja ni wa muhimu.
He's so special.
Kila mmoja ni muhimu na maana.
He's so special.
Ni muhimu sana.
You are special in the body of Christ.
Wewe ni muhimu katika mwili wa Kristo.
Stop being a visitor.
Acha kuwa mgeni.
Be a part of the body of Jesus Christ.
Kuwa sehemu ya mwili wa Kristo.
Praise God. Hallelujah.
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 Visitors do not pray for the church.
Wageni hawezi kuomba kwa ajili ya kanisa.
Visitors.
Wageni.
Hallelujah.
Wageni.
Hallelujah. They are not ready to pay the cost for the existing of the church.
Hallelujah. Hawako tayari kulipia gharama ya kuwepo kwa kanisa.
They are not ready.
Hawako tayari.
They are not ready.
Hawako tayari.
They are not ready.
Hawako tayari.
Visitors, they don't have the burden.
Wageni.
They don't have the burden for the well-being of the church.
Wageni mzigo wa kanisa.
People of God are together.
Watu wa Mungu.
Are we together this morning?
Tuko pamoja asubuhi ya leo.
Hallelujah. Do you pray for your church?
Hallelujah. Unaomba kwa ajili ya kanisa?
Visitors, they won't pray for the church.
Wageni hawaombi kwa ajili ya kanisa.
Do you tithe for your church?
Unaomba kwa ajili ya kanisa?
Do you tithe? Tithe? Tithe.
Unalipa, unatoa fungu la kumi.
Visitors, they won't tithe.
Wageni hawatoi fungu la kumi.
They will say, oh, I've come to visit you.
Nimekuja kutembelea kanisani.
You are a visitor.
Wewe ni mgeni.
I challenge you this morning.
Nakwambia asubuhi ya leo.
Let your spiritual leader, your bishop, your pastor count on you.
Hebu
Let your bishop, your pastor, your leader count on you.
ilifanya mtu askofu, mchungaji, watumishi wa Mungu wawe ndani yako. Yaani ule mzigo alionao watumishi wa Mungu uwe nao.
I mean this, yes. Let them count on you. You know, sometimes when a pastor sits down, he can say, okay, I have somebody.
Mchungaji akikaa anawaza kabisa ninaye mtu
I've saw that, I've saw so.
nina huyu na huyu.
They are counting on them.
Jina lako lije kwa bishop, ajue kabisa ni mtu.
They are counting on you.
Wanakuwa wanakuhesabu.
But here we are more than I think 50 people.
Hapa tupo watu wengi.
Maybe 50 or 40.
Inawezekana ni 50 au 40.
Hallelujah. Be a part of the body of Jesus Christ.
Uwe sehemu ya mwili wa Kristo.
When Moses
Wakati Musa
wanted to defeat the Amalekites,
alipotaka kwenda kupambana na Amaleki, akamwambia
he told Joshua, choose some of men, choose some of our men and go out and fight the Amalekites.
Yoshua, tuchagulie watu ukatoka ukapigane na Waamaleki.
Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This is my prayer.
Haya ni maombi yangu.
This is my prayer.
Haya ni maombi yangu.
When you sit down and saw the God is preach.
Ninapokuwa nakaa kwamba wewe na wewe na wewe naweza nikawaagiza.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Joshua said, Moses told Joshua, choose some of our men and then go and fight the Amalekites.
Musa akamwambia Yoshua, chagua watu miongoni mwetu na nenda ukapambane ukapigane na Waamaleki.
Hallelujah.
Hallelujah.
I, Aaron, and Hur,
Mimi na Aaron na Hur tutaenda kule mlimani.
and Hur and Hur will go up the hill. Praise God. Hallelujah. To do what?
Hallelujah. Kufanyaje?
To do what?
Kufanyaje?
I've told you, prayer is a weapon
Nakwambia maombi ni silaha
to the victory.
kwa ushindi wako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
As I challenge Go back. Moses said to Joshua, choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu.
Okay, move on. So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered, and Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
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 You know, when we are praying,
Unajua wakati tunapoomba, Bwana Yesu asifiwe,
praise God, we need really to be committed.
tunahitaji kweli kwenda mbele, kuwa tayari mbele za Mungu.
At times we have to set ourselves apart to pray.
Lakini wakati tunapokuwa tumekaa mbali na maombi,
Well, we have to set time. We have to separate ourselves from somewhere and go somewhere to pray.
unapotaka kuomba inabidi ujitoe sehemu moja na ukae sehemu ambayo unaweza ukatulia kufanya maombi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Moses, Aaron, and Hur went up the hill.
Hivyo Musa na Aaron na Huri walienda kwenye kilima.
Hallelujah.
Hallelujah.
But Joshua and few men, they went for war.
Lakini Yoshua na watu wengine wachache walienda kwenye vita.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
In the house of the Lord, in the house of the Lord, there is job what division.
Katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya Bwana kunakuwa na mgawanyo wa majukumu.
Hallelujah. Hallelujah, people of God.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Those people are not visitors in the church.
Wale watu ambao wanakuwa sio wageni kanisani
They participate in different divisions in the work of God.
wanakuwa wanashiriki katika majukumu mbalimbali katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you are the one.
Na wewe ni miongoni.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Some will see them singing in the choir.
Wengine utaona wakiimba katika kwaya, wengine utaona wako katika kikundi cha kusifu na kuabudu, wengine wanapiga gitaa na wengine wanafanya kazi za IT, wengine wanafanya rekodi,
See them singing in praise team. See beating the guitars and whatever. Others doing the ITs. Others doing the whatever, the recording and whatever. There are many works in the house of the Lord.
wanakuwa wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana.
There are many works in the house of the Lord.
Kuna kazi nyingi katika nyumba ya Bwana.
Those people are not visitors.
Wale watu ambao sio wageni wanazichukua zile nafasi, wanashiriki katika kazi za Mungu, na wewe ni miongoni mwao.
They partake. They participate in the work of God. And you are the one. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So Moses and Aaron and Hur, they went up the hill to pray.
Hivyo Musa na Aaron na Huri wakaenda kwenye kile kilima kuomba, lakini Yoshua na watu wengine walienda kwenye vita.
But Joshua and other men, they went for war. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Move on. As long as Moses held up his hands, as the Israelites were winning, but whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
For instance,
Kwa mfano,
oh, I like it. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Miriam, come. Okay. You come. And Sarah. Okay, that sister over there. Mama Johnson, come. Mama Johnson here. Mama Johnson here, come. Mama Johnson, come. Moses, go there.
Musa nenda pale.
Sit. Okay, just stand. You are the Aaron, go there.
Wewe ndio Aaron, nenda pale.
And you are her.
Wewe ni Huri, nenda pale.
Go there at the hill.
Mpanda juu ya kilima.
Sit here, Mama.
Amen.
Amen.
So this is the area of war.
Hii ndio sehemu ya vita.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to finish this by giving an example. I know it is a long preaching,
Ni mahubiri marefu lakini nataka nitoe mfano
and I'll be winding up.
na tutakuwa tukimalizia.
For instance, this is Moses.
Kwa mfano, huyu ni Musa.
Moses lifted up hands up
Nyosha mkono wako juu Musa.
toward the war area. Okay, I don't know. Okay, this is Moses praying.
Huyu ni Musa akiomba.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You, Joshua, come.
Yoshua njoo.
You're a strong man.
Joshua mtu mwenye nguvu.
Pray. That is Joshua.
Huyu ni Joshua
Is fighting the Amalekites.
anapigana na Waamaleki.
This is the area of war.
Hili ndio eneo la vita.
I don't like to pick anybody to the example for the Amalekites. No.
Sitaki kuchukua mtu yeyote awe mfano wa Waamaleki.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
As Moses continued to lift his hands up,
Jinsi Musa alivyokuwa akiendelea kunyosha mikono yake juu, mikono yake juu,
up, up, up.
mikono juu,
Don't throw them down.
usishushe chini mikono,
Up,
nyosha juu,
up, up.
juu, juu.
Joshua is winning the battle.
Yoshua anashinda ile vita.
The more prayers are went up to the Lord,
Wakati jinsi maombi yanavyokuwa yanaenda juu zaidi,
heavens released power
mbingu zinashusha nguvu kwa juu ya Joshua kuwashinda wale Waamaleki.
upon Joshua to defeat the Amalekites. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The more prayer went up,
Jinsi maombi yalivyokuwa yakienda juu, shinda wale Waamaleki.
praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. I told you, prayer is the weapon for our victory.
Haleluya. Nakwambia maombi ni silaha, ni silaha kwa ushindi wako.
If you stop praying, you are defeating yourself.
Unapokuwa ukiomba,
You are inviting defeat.
usipoomba unakaribisha kushindwa.
Joshua, you, Moses, praise God. The more Moses continued to pray,
Namna ambavyo Musa alikuwa akiendelea kuomba,
God heard his prayer, and God released power upon Joshua, and Joshua defeated the Amalekites.
Mungu alisikia maombi yake, na Mungu aliachia nguvu kwa Yoshua, na Yoshua alikuwa akishinda, alikuwa akiwashinda wale Waamaleki.
The Bible says, Moses got tired.
Biblia inasema Musa akachoka,
They put a stone under him,
wakaweka mawe chini yake
and he sat on the stone. He sat down,
na akakaa juu ya jiwe.
still lifting his hands, still lifting his hands,
Bado vita inaendelea.
still lifting his hands.
Na bado alikuwa amenyosha mikono yake juu.
Praise God. The Bible says Moses has got tired.
Biblia inasema mikono ya Musa ikaanza kuchoka,
Then Aaron sit down
na Aaron akakaa chini,
and he lifted the hands of okay.
akashika mkono wa Musa
And Hur and also lifted the hands of Moses.
na Huri, na akashika mkono, akaonyesha mkono wa Musa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says up to the sunset.
Biblia inasema wakati jua kuzama, kutoka asubuhi mpaka kutoka mawio mpaka machweo.
From morning up to sunset. It is not a simple work.
Sio kazi rahisi.
How many hours?
Sio.
How many hours?
Ifikiria ni masaa mangapi?
From morning to setting down the sun.
Kutoka mawio mpaka machweo ya jua.
They lifted their hands.
Amenyosha mikono yake juu.
When his hands are slowed down,
Tena mikono yake ilipokuwa ikishuka chini,
Joshua was defeated.
Yoshua alikuwa akishindwa na Waamaleki.
People of God, the more we pray, the more we pray, the more you pray, the more you pray, the more you're going to receive victory.
Watu wa Mungu, jinsi kwa namna unavyoomba zaidi, unavyoomba zaidi, unavyoomba zaidi, ni namna utakuwa na uzidi zaidi kupata ushindi.
Praise God.
Sasa unapoacha tu kuomba,
If you stop praying, you are inviting defeat.
unakaribisha kushindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The more you
Namna unavyoomba zaidi ni namna unapata ushindi unakuwa wa kwako.
the more victory will be yours. Amen.
Amen.
If the church will stop praying, if the church will stop praying,
Katika kanisa unapoacha kuomba,
we are just inviting defeat in the church.
tunakuwa tunakaribisha kushindwa katika kanisa.
The more we pray, the more we invite fire.
Namna tunavyoomba zaidi, tunavyokaribisha moto zaidi.
Praise God. The more we pray, the more we invite fire.
Namna tunavyoomba zaidi, tunakaribisha moto zaidi wa Mungu.
Praise God.
Yesu asifiwe.
Don't quench the fire, pray. Don't quench the fire, pray.
Usiuzimishe ule moto wa maombi.
We must pray.
Lazima tuombe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The more Moses continued to pray,
Namna Musa alivyokuwa akiendelea kuomba,
the more Joshua defeated the Amalekites.
ndivyo Joshua alipokuwa akishinda Waamaleki.
God bless you. Hallelujah.
Amen.
Give the Lord a mighty clap.
Shangilia Bwana.
So, people of God, continue to pray.
Hivyo watu wa Mungu, tuendelee.
Us closer to God.
Maombi yanatufanya tuwe karibu na Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer will keep our relationship with God.
Maombi yanahifadhi au yanaongeza uhusiano wetu na Mungu.
Will keep our relationship with God.
Inatunza ule uhusiano wetu na Mungu.
Prayer will keep us closer to God.
Maombi yanatufanya sisi tuwe karibu na Mungu.
Prayer, it will humble us before the Lord.
Maombi yatatufanya sisi tuwe waaminifu.
It will humble us before the Lord.
Yanatufanya tunyenyekee mbele za Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer will break our pride. Will break our pride.
Maombi yanavunja kule kujisifu kwetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So continue to pray.
Hivyo endelea kuomba.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer.
Maombi
Hallelujah. Will create God's behavior in us.
yanatengeneza tabia ya kimungu ndani yetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So keep on praying.
Hivyo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Keep on praying. Keep on praying. Keep on praying. Don't stop praying. And don't stop praying. Don't stop praying.
Usiache kuomba.
Keep on praying.
Endelea kuomba.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
More prayer to God
Maombi zaidi kwa Mungu
bring great victory in your challenging hour.
yanaleta ushindi mkubwa katika wakati wako wa changamoto.
Stand wherever you are.
Simama mahali ulipo.
Stand wherever you are.
Simama mahali ulipo.
Hallelujah. Hallelujah, Church of God.
Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Amen.
You must be a person or a people prayer.
Lazima uwe mtu wa maombi.
Or we must be people prayer.
Lazima muwe watu wa maombi.
And God is so faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
The Lord God who heard the prayer of Moses
Mungu wetu. Mungu aliyesikia maombi ya Musa ni Mungu wetu pia.
is our God and so faithful.
Na ni Mungu mwaminifu.
I don't have much time, but I remember the early church.
Sina muda mwingi, lakini nakumbuka kanisa la zamani
They faced a challenging hour one time.
walikutana na changamoto. Kuna wakati walikutana na changamoto.
When Peter was put in jail,
Wakati Petro amewekwa gerezani
and he was to be slaughtered by the King Herod.
na kuweza kuchinjwa na mfalme Herode,
And the church prayed.
lakini kanisa liliomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The church prayed. The church prayed for Peter.
Kanisa liliomba kwa ajili ya Petro
And heaven heard their prayer.
na Mungu alisikia maombi yao.
Hallelujah. He sent an angel in the cell.
Akamtuma malaika. Akamtuma malaika.
He said, Peter, wake up.
Akamwambia Petro, amka.
The church is praying.
Kanisa linaomba kwa ajili yako.
Praise God.
Amen.
He said, Peter, wake up.
Akamwambia Petro, amka.
The church is praying.
Kanisa linaomba kwa ajili yako.
Hallelujah. The Bible says, when Peter got up from the cell, he went to the church.
Haleluya. Biblia inasema wakati Petro alipotoka gerezani akaenda katika kanisa, akawakuta wakiomba.
He found them praying. He said, hey, here I am, here I am, here I am, here I am.
Akamwambia, jamani, niko hapa, niko hapa. Niko hapa, niko hapa Petro.
You know, if we pray, heavens will respond.
Unajua tunapokuwa tunaomba, mbingu zina watu wa Mungu, usiache kuomba.
People of God, don't stop praying. Pray day by day. Pray day by day.
Usiomba kila siku.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray every day or day by day.
Omba kila siku. Omba kila siku.
That challenging hour, that the hour to see the hand of God.
Unapokutana na changamoto, huo ndio wakati kuona mkono wa Mungu.
Amen.
Amen.
And surely God going to show up and intervene for you.
Na uhakika Mungu atajitokeza kwako na ataweza kuingilia.
Lift your hands wherever you are.
Nyosha mkono wako.
Hallelujah.
Can you talk to God wherever you are?
Omba Mungu, mwambie Mungu aweze kukupa nguvu ya mwambie Mungu akupe kwa kukupa nguvu katika maombi popote ulipo.
Ask the Lord God to give you power in prayer. Ask the Lord God to strengthen you, to give you power in prayers. Wherever you are, open up your mouth.
Mungu, fungua mdomo wako, fungua mdomo wako, fungua mdomo wako, anza kuomba, anza kuomba, kumwomba Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu.
Start to speak. Start to speak. Start to speak. Ask the Lord God to give you power, to give you power, to give you power. That will be able to pray, to seek the face of the Lord.
Unapokuwa unaomba uweze kuona uso wa Bwana.
Stop complaining.
Uache kulalamika, acha kulalamika, acha kulalamika,
Stop complaining. Stop complaining. Take your need before the Lord God.
nenda mbele za Mungu.
Stop complaining.
Acha kulalamika, acha kulalamika, nenda mwende mbele za Mungu.
Stop complaining. Take that need before the Lord God. Father, I thank you for this wonderful morning. In the name of Jesus Christ, O Lord, my Father, now, some of them, God, are sick. They want God to heal them. Some of them, God, they are stuck somewhere. Father, my God, they want the divine. In the name of Jesus Christ, O Lord, in the field, Lord, in the offices, Lord, in the business arena, my God, wherever they are, in the studies of King of Glory, in the ministries of my God, Father, pray those who are sick, Lord, heal them, my God, intervene by your power. God, we pray, and the church say, Amen.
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 Give the Lord a big appreciation this morning. Hallelujah.
Hallelujah.
More prayers to God bring great victory in our challenging hour.
Maombi zaidi kwa Mungu yanaleta ushindi katika wakati wetu wa changamoto.
More prayers to God bring great victory in our challenging hour.
Maombi zaidi kwa Mungu yanaleta ushindi katika wakati wetu wa changamoto.
More prayers to God.
Maombi zaidi, maombi zaidi kwa Mungu yanaleta ushindi katika Amen.
More prayers to God bring great victory in our challenging hour. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord God bless you.
Na Mungu aweze.
Mzee Zephania, come. Stand wherever you are. Amen. I'm here being told that Edward will be traveling. Edward to pray for you. Can you come forward? Edward, you told me you traveling, come forward.